Praise the name of God.
Neema nyingine ya pekee sana hii ambayo Mungu ametupa
Is another very beautiful grace of God that God has been given to us.
Kati ya watu ambao wanapendwa na Mungu,
Among people who are loved by God,
kuna watu ambao wamepewa nafasi ya pekee sana,
there is some people who have been given a very good chance.
kwa maana neema na baraka za Bwana
Because the grace and the blessings of the Lord,
ametaka leo tuwaletee habari njema ya ufalme wa Mungu.
He wants today to bring a good news of salvation of God.
Maana maisha ambayo wanadamu tunaishi leo
Because the life that we are living today
ni maisha ambayo yako kinyume na anavyopenda Mungu.
is the life that is against God's laws.
Maana Mungu anamtambua mwanadamu yule ambaye amemuumba kwa mfano wake.
Because of God knows the man who is according to his will.
Lakini cha ajabu leo
But the thing that is surprised me,
watu wanafanya mambo ambayo yako kinyume na mapenzi yake,
people are doing the things that is against God's rules.
mambo ambayo yako kinyume na kile ambacho yeye ameagiza.
The things that is against the will of God.
Leo tumekuja mbele yako.
Today we come before you.
Kuna maisha ambayo unayaishi,
There's life that you are living.
maisha hayo ambayo unayaishi wewe,
The life that you are living,
Mungu anayajua mwanzo mpaka mwisho.
God knows since the beginning to the end.
Mungu anakupenda.
God loves you.
Hebu fikiria ni watu ambao ni wangapi ambao ulizaliwa nao pamoja,
So think how many people you were born together with them.
lakini Bwana amekuacha uwe hai mpaka leo hii.
But God keep you alive until now.
Mungu ana kitu cha thamani ambacho amekiweka kwako.
God has a great thing that he has made to you.
Amekutunza ili leo upate kusikia hili ambalo tunalisema mahali hapa.
He protected you just because you have listened to the thing that we are talking about today.
Tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Repent because the kingdom of God is near.
Leo tunapiga kelele mahali hapa,
Today we are proclaiming in this place.
si kwa ajili ya mapenzi yetu sisi,
It's not your own will,
bali ni lile agizo ambalo Yesu Mnazareti ametupa
but it's the command that God has given to us.
kwamba niombee watu
So we're going to pray for people.
watubu, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Pray to them to repent because the kingdom of God is near.
Inawezekana mmeona leo tumepiga kelele kama vichaa.
Maybe today we might look like fools.
Tunapiga kelele kwa sababu tuna agizo kubwa ambalo tumepewa na jukumu la kukutoa wewe huko uliko mpaka ufike pale ambako Mungu anataka ufike.
But we are talking about salvation because this is one of the job that God has given to us.
Tubu, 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 maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Repent, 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 because the kingdom of God is near.
Maana kuna watu wengi sana waliozaliwa nao pamoja wameshakufa.
Because there are a lot of people that you are born together, but they already passed away.
Fikiria ni mangapi ambayo unayafanya.
Think how many things that you are doing.
Fikiria ni mangapi ambayo unatarajia kuyafanya.
Think how many things that you are planning to do.
Lakini Bwana leo amekupenda wewe.
But God today loves you.
Ndio maana amekuleta mahali hapa
That's why He brings you into this place.
ili usikie kile ambacho Mungu amekiandaa kwa ajili ya maisha yako.
Because as you achieve what God has planned to your life.
Tubu, tubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Repent, repent. Because the kingdom of God is near.
Kila mtu atauliziwa
Everybody will be asked according to what is doing today in this world.
kulingana na yale unayotenda duniani. Kila mtu atauliziwa
Everybody will be asked
kwa lile ambalo umelifanya duniani.
for the thing that you are doing in this world.
Maisha yako yana thamani,
Your life is very important
maana ulikubali kufa na kudharaulika
because you agreed to die to the cross of Calvary just because of you.
kwa ajili yako. Bwana ametupa maagizo siku ya leo.
God has given us a law today.
Bwana amependa siku ya leo,
God loves today.
maana kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu,
That's because how God loved the world.
maandiko yanasema kwamba akamtoa mwanawe wa pekee aliyekuwa anajitegemea yeye kama yeye.
The Bible says he Give his child, his son, his only son, just because of me and you.
Ambao huyo mtoto wake alikuwa ni wa pekee sana kwake,
That was his unique child.
lakini akakupenda wewe kuliko vitu vyote,
But I loved you more than any other thing.
akakubali kuingia gharama ya kumtoa mwanao
And he agreed to give his child.
ili wewe uingie ndani ya ufalme wa Mungu.
Just because of you to enter into eternity.
Tubu, maana leo ufalme wa Mungu umekaribia.
Repent, man, because the kingdom of God is coming.
Ufalme wa Mungu umekaribia.
The kingdom of God is near.
Ufalme wa Mungu umekaribia.
The kingdom of God is near.
Mapenzi ya Mungu
The will of God
ni ya pekee sana kwako leo.
is the unique will to you.
Mungu anapenda ubadilishe namna yako ya kufikiri.
God wants you to change the way you think.
Maana unafikiri kinyume na Mungu anavyopenda.
Because sometimes the stuff you are thinking, you are thinking against God.
Mungu anapenda ufikiri kumhusu yeye,
God wants you to think just about Him.
ili siku moja ufikiri ufurahie maisha ya milele na yeye,
Therefore, one day you're going to be happy forever and ever.
ili siku moja ufurahie kile ambacho amekuitia hapa duniani.
That's because one day you're going to be happy for what has become you in this earth.
Maana sote ni wapitaji.
Because all of us are going to die.
Bwana asifiwe.
Yesu asifiwe.
Maisha yako ni ya muhimu sana kwa Bwana.
Your life is very important to God.
Maisha yako yana umuhimu mkubwa kwa Mungu.
Your life is very important to God.
Maisha yako ni ya pekee sana kwa Mungu.
Your life is unique to God.
Lakini mambo tunayoyafanya leo
But the thing that we are doing today
yako kinyume na Mungu anavyotaka,
are against God laws.
yako kinyume na Mungu anavyotarajia.
They are against what God expected us to live.
Ametutuma leo tu kutangaza kwamba ufalme wa Mungu umekaribia.
He sent us today just to tell you that the kingdom of God is near.
Uandae maisha yako leo,
Prepare your life today.
uandae maisha yako leo.
Prepare your life today.
Tubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Repent. Because the kingdom of God is near.
Yule mfalme wa ulimwengu anakuja.
Because Jesus Christ is coming.
Yesu anakuja kwa ajili yako.
Jesus Christ is coming just for you.
Yesu anakupenda wewe.
Jesus loves you.
Yesu anakuthamini.
Jesus saw you as a very important thing.
Ndio maana ametuleta mahali hapa.
That's why he brings us today.
Ndio maana ametualika mahali hapa.
That's why he called us today to his place.
Hatujaja hivi hivi tu,
He wants you to repent.
bali tumekuja kwa ajili yako utubu.
But because you come to just to repent.
Badilisha namna yako ya kufikiri.
Think and change your behavior.
Anza ufikiri kuhusiana na yeye.
Start to think just to look like God.
Tubu, tubu.
Repent. Repent.
Yesu anakuja.
Jesus is coming.
Siku moja tuuliziwa haya maneno ambayo nayasema.
One day you're going to be asked.
Watasema kwamba kulikuwa mtumishi wa Mungu ambaye alikuja kwako
And Jesus is going to tell you one day, and there is somebody came to you and tell you about repentance.
akakwambia kuhusiana na habari za ufalme,
And I told you about the information of the kingdom of God.
lakini hukumsikia.
But you did not listen.
Neema imekuja kwako ndugu yangu.
The grace is coming to you.
Neema imekuja kwako mara tena.
The grace is coming to you this is there.
Tubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia.
Repent because the kingdom of God is near.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Maisha yako Mungu anayajua.
God knows your life.
Mungu anajua unayapitia.
God knows what you have been going through.
Mungu anajua ambaye unayazungukia.
God knows why you have been turning down for.
Anakupenda sana Baba.
He loves you so very much.
Anasema wewe uliyepotea,
He wants to tell you you are lost.
njoo kwa Bwana wako,
Come to the Lord.
njoo kwa Mungu wako.
Come to your Lord.
Mwanawe alitoa mwanawe kwa ajili yako.
The Lord gave his church just for you.
Mwanawe alikubali kudharaulika kwa ajili yako.
He agreed to be ashamed just because of your life.
Alikubali kuachwa uchi kwa ajili yako.
And he agreed to be naked just because of you.
Aliteswa kwa ajili yako.
He began to a lot of stuff just because of you.
Njoo nyumbani kwa Baba.
Come to the house of your Father.
Njoo nyumbani kwa Baba yetu.
Come to the house of Jesus Christ.
Anawapenda sana.
He loves everybody.
Anasema kwamba mje kwake,
He says, just come to me.
maana kwake ndio kuna uzima.
Because there is eternal life.
Kweli ukifa utakuwa na uzima,
If you die, there is an eternity.
Lakini uzima wako utakuwa ni uzima wa aina gani?
But what kind of eternity you going to have?
Je, utakuwa uzima wa mateso?
They're going to be the eternity of a struggle.
Utakuwa ni uzima wa kuungua?
They're going to be an eternity of burning.
Chagua mwenyewe.
Choose today.
Kwa Baba kuna uzima wa milele katika raha.
To Jesus Christ there is eternal life. Happiness.
Raha ambayo inapita raha yote hii ya dunia
Happiness above all happiness.
Ufalme wa Mungu unakaribia.
The kingdom of God is near.
Hii ni sauti ya mtu aliye nyikani.
This is the voice of God from wilderness.
Napiga kelele kwa ajili yako.
I'm proclaiming for you.
Napiga kelele kwa ajili yako.
I'm telling you, repent, because the kingdom of God is near.
Tubu, maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu umekaribia.
The kingdom of God is near.
Nimekuja kutengeneza njia.
I am coming to make a way
Ili mfalme wangu anakuja.
because Jesus Christ is coming.
Napenda na wewe tuwe pamoja katika ufalme ule.
I wish you to repent.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord of God.
Neema ya pekee, nafasi ya pekee
The grace, the only place
haitajirudia tena.
will come again in your life.
Inakuja kwako mara moja tu.
It just comes to you only once.
Inakuja kwako kwenye msimu mmoja tu.
The grace of God just comes to you once.
Imekuja kwako leo tu.
Just today.
Maana Mungu, ana makusudi makubwa kwako.
Because God, He has a very big purpose for you.
Maana Mungu anaona kuhangaika kwako.
God is showing your struggling.
Mungu anaona unavyoishi.
God is showing how you live.
Mungu anaona unavyotembea.
God is see how you work.
Mungu anaona unayopitia.
God will see what you go through.
Akasema kwamba njoo kwa Baba.
That's why He's calling you to come to Him.
Njoo kwake.
Come to me.
Maana kwake ndiko kuliko uzima.
Because to Him the eternal life.
Maana kwake ndiko kuliko yote.
Because to Him he has everything.
Hapa duniani ni wapitaji tu.
We are just people who are going to pass away in this world.
Kesho utakufa, utaenda wapi?
Tomorrow where will you be?
Kesho utaenda wapi?
Tomorrow where will you be?
Kesho utaenda wapi?
Where will you be?
Chunguza maisha yako ndugu yangu.
Just check the life again.
Chunguza kuangalia kwako ndugu yangu.
Double check your life.
Chunguza jinsi ilivyo ndugu yangu.
Double check your life.
Mungu anakupenda sana.
God loves you so very much.
Mungu anakuthamini sana.
God sees you as a very important thing.
Mungu anakujali sana.
God loves you.
Ndio maana nataka leo tuseme na wewe.
That's why we wanted today just to talk with you.
Ndio maana leo nataka leo ubadilishe namna ya kufikiri kwako.
That's why we want you today to change the way you think.
Toa fikra mbaya.
Remove all the bad thoughts in your mind.
Fikiri kuhusiana na ufalme wako unaokuja.
Think about the kingdom of God that is near.
Nyumbani kwa Baba kuna makao mengi.
Therefore, to the house of the Father there is a lot of places.
Yasingalikuwapo, tusingewaambia leo hii.
If there was a place, we will not tell you all those information.
Tunakuambia kwa sababu yapo.
We are telling you this because there's a place for you.
Njoo kwa Baba, kwake ndiko kuliko yote.
Come to Jesus. To him there is everything.
Anakupenda sana, anakujali sana, anakuthamini sana,
He loves you so very much. He cares for you very much. He sees the very important thing.
anakupenda hivyo ulivyo, anapenda madhaifu yako,
He loves you the way you are. He loves all your weakness.
anataka ubadilishe akili yako,
He wants you to change your mind because his kingdom is near.
maana ufalme wako unakuja. Fikiri kuhusiana na ufalme wake.
Think about his kingdom.
Baba yako anakuja,
Jesus is coming.
baba yako anakupenda,
Jesus loves you.
Mungu anakuthamini.
God loves you.
Yesu yuko kwa ajili yako.
Jesus is here for you.
Bado nyumbani hakujajaa, kuna nafasi za watu kukaa.
Because in his house there is still a place.
Nafasi yako inakusubiri kwa baba yetu.
Your place is waiting for you.
Anakujali, ndio maana anakuita leo.
Because of you, that's why he's calling you today.
Anakujali, ndio maana anakuthamini leo.
Because that's why he's calling you today.
Bwana asifiwe.
Praise the name of God.
Njoo kwa Baba.
Come to Jesus.
Tubu leo.
Repent today.
Tubu leo.
Repent today.
Tubu leo.
Repent today.
Badilisha mawazo yako.
Change your thoughts.
Badilisha mawazo yako.
Change your thoughts.
Maana Yesu anakuja.
Because Jesus is coming.
Utauliziwa matendo yako uliyotenda duniani.
You're going to be asked all your actions today.
Hivi fikiria, utamwambia Mungu nini ulichokifanya?
Think. What will you tell God that you did?
Utamwambia kitu gani ulichokitenda?
What will you tell God?
Utapeleka ripoti gani?
What report will you bring to him?
Utapeleka nini kwa baba yako?
What information will you take to him?
Utamweleza nini ulichokifanya duniani?
What will you tell the Lord what you did in the world?
Nyumbani kuna raha ndugu yangu.
Home there is happiness.
Nyumbani kuna raha kubwa.
Home there is very happy, very good happiness.
Tubu maana ufalme wa Mungu unakaribia.
Repent because the kingdom of God is near.
Tubu maana ufalme wa Mungu unakaribia.
Repent because the kingdom of God is near.
Bwana Yesu anakuja kwa ajili yako.
Because Jesus is coming for you.
Anakujua hivyo ulivyo.
He knows you the way you are.
Anajua madhaifu yako.
He knows all your weakness.
Anazijua shida zako.
He knows all your problems.
Anajua dhambi unazokwenda kuzifanya.
He knows all your sins that will be committed.
Anajua makosa yako ya kila leo.
He knows all your mistakes.
Anajua namna ulivyo.
He knows the way you are.
Njoo kwetu.
Come to Jesus.
Njoo nyumbani.
Come home.
Mungu anakupenda sana.
God loves you.
Ufalme wa Mungu uko kwa ajili yako wewe.
The kingdom of God is there for you.
Nashindwa niseme nini kwako ili unielewe.
I don't know what to tell you.
Nashindwa nitumie msemo gani ambao unaweza ukanielewa.
I don't know which word I'm going to use just for you to understand me.
Nashindwa niseme nini kwako ili kwamba usikie kile ambacho Mungu anakitaka kwako.
I don't know what to tell you just to make you to understand what God wants about you.
Haya ambayo tunasema hapa yanarekodiwa mbinguni.
All this that we are talking about, it has been recorded in heaven.
Anakutaka ndio maana anakuita leo.
He wants you, that's why he's calling you today.
Anakuthamini ndio maana anakuita leo.
What God protect you, that's why he's calling you today.
Anakupenda ndio maana anakuita leo.
He loves you, that's why he's calling you today.
Japokuwa Adamu alikosea, lakini leo Yesu alikuja akafuta makosa yako yote kwa ajili yako wewe mtu mmoja.
Even though Adam made the mistakes, but Jesus Christ, he came to erase all your mistakes.
Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Tubu leo.
Repent today.
Tubu leo.
Repent today.
Ufalme wa Mungu unakaribia.
Kingdom of God is near.
Tunakuja kutengeneza njia za Bwana.
We are coming to go the way of God.
Tunakuja kuonyesha mapito yake.
We are coming to make his path.
Ili akija
Because the way is going to come.
akunyakue na wewe.
You're going to have to be lifted up.
Maana anakupenda.
God loves you.
Maana anakujali.
Because he cares about you.
Asingekujali
If he did not care about you, and we are not being here.
tusingekuwa mahali hapa. Tumekuja kukuchukua ndugu yangu.
We are coming to take you.
Njoo kwa Baba.
Come to Jesus.
Baba yetu anakujali.
Jesus loves you.
Baba yetu anakuthamini.
Jesus takes care of you.
Baba yetu anakupenda.
Jesus loves you.
Baba yetu yuko kwa ajili yako.
Jesus is there for you.
Tubu leo.
Repent today.
Tubu leo.
Repent today.
Badilisha namna yako ya kufikiri.
Change the way you think.
Acha kufikiri ujinga.
Forget about the kingdom of ridiculous stuff.
Fikiri ambayo Mungu anataka kwako.
Think what God wants to you.
Kulinda mpaka leo.
He protected you until now.
Amekuhifadhi mpaka leo.
He kept you safe until now.
Amekuweka mpaka leo.
He made you until now.
Ana malengo makubwa na wewe.
He has a goal about you.
Ana mipango mingi na wewe.
He has a plans about you.
Ana vitu vikubwa alivyoviweka kwako.
He has some great stuff that's made to you.
Amewekeza gharama kubwa kukuumba wewe.
He made some great grace in you.
Amekuumba kwa mfano wake
He made you to his face and his image.
ili uitwe mwana wake.
Therefore, you're going to be called his child.
Baba yako anakuita.
Your daddy called you.
Baba yako anakuita.
Father is calling you.
Hapendi unavyofanya leo.
He doesn't like what you are doing.
Anataka ubadilishe namna yake ya kufikiri.
He wants you to change.
Fuata Yesu.
Follow Jesus.
Njoo kwa Yesu.
Come to Jesus.
Njoo kwenye ufalme wa Bwana.
Come to his kingdom.
Maana yu karibu kurudi.
Because he is nearly come.
Anakuja kulinyakua kanisa.
He's coming to take the church.
Hivi utakuwa wapi ndugu yangu?
Where will you be?
Anakuja kukuchukua wewe.
He's coming to take you.
Atakuchukua wewe, atakuacha.
He's going to take you, he's going to leave you.
Atakuacha kwa ajili ya dhambi unazozifanya.
He's going to leave you because of your sins.
Lakini atakuchukua kama utatubu leo.
He's going to take you if you're going to repent today.
Piga hesabu.
Think.
Una miaka mingapi?
How old are you?
Fikiri una watoto ngapi?
Think how many child you are.
Fikiri una mambo mangapi ya maisha unayopanga?
Think how many stuff you think about your life.
Kuna watu wakubwa ambao walikuwa wakubwa kuzidi wewe,
There was some great people that was bigger than you,
lakini wote hawapo duniani.
but they are not with us today.
Mungu amekuacha leo ili kwamba usikie haya.
God lives to just you to listen to this today.
Mungu amekuacha ili kwamba haya tunayosema hapa yawe yana neema kwako.
God lives you just because you have to listen to what we are talking today. Therefore, you're going to have grace in your life.
Nikukaribishe nyumbani kwa Bwana.
I am welcoming you to the house of God.
Naomba usogee mahali hapa ili kwamba Mungu anakuhitaji.
If it's possible, you can just come here and you're going to have to God loves you.
Njoo tufanye maombi kwa ajili yako.
Come near, therefore, we're going to pray together.
Bwana anakupenda sana.
Jesus loves you so very much.
Anakupenda sana baba yako.
He loves you so very much.
Usijione wewe ni mpweke.
You don't to see yourself just You are not alone.
Wewe si mpweke. Unaye baba wewe.
You are the Father.
Wewe si yatima.
You are not alone.
Yupo baba yako.
You are your Father.
Haujaachwa wewe.
You are not alone.
Bado anakutafuta mpaka leo.
He is still searching for you.
Yesu anakupenda.
Jesus loves you.
Yesu anakuthamini.
Jesus loves you.
Njoo.
Come.
Njoo mahali hapa.
Come here.
Yesu anakuhitaji.
Jesus loves you.
Yesu anakuthamini sana.
Jesus, you are a very attentive person.
Yesu anakupenda sana.
Jesus loves you.
Mungu ana vitu vikubwa kwa ajili yako.
Jesus has some great things for you.
Mungu atakulea.
Jesus will take care of you.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Praise the living God.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tubu leo.
We preach today. We are very grateful